Yaani kumkisi mwanaume, mwanamke au mwanaume ni kazi. Muda mwingine unashangaa kabusu tu na kenyewe kakuibia. Hapana, fanya ile French kiss hata kama ikiwezekana, basi midomo ihusike nyote wawili. Ndio maana inakuwa inashauriwa kama ni usafi, mfanye usafi vizuri midomoni, piga mswaki, weka safi, kinywa chako kinakaa safi. Hii itatengeneza nini? Huwa inatengeneza deep desire and connection na cheche za moto kama zinawaka. Ina maana hii itafanya uenjoy maisha. Kitu cha pili cha faragha ambacho unatakiwa umfanyie ni kutawala mchezo. Mwanaume, usipotawala mchezo utadhalilika, utadharaulika. Wanawake sio rahisi kuridhika kwenye mapenzi. Inaweza imchukue siku nzima, inaweza imchukue masaa kadhaa. Kwa usipomwandaa mapema, ina maana italeta tatizo, italeta changamoto na haitofurahisha. Chunguza maneno unayoyasema, chunguza kauli unazozitoa, chunguza jinsi unavyomhendo mke wako mapema kabisa. Maandalizi ya kuku, kwani ngoja nikuulize, kabla ya kumla huwa unamchukua tu unamweka kwenye sufuria, au lazima mnyonyoe, mwandae vizuri, umpitishe kwenye moto, ufanye nini, mambo majoijo kibao, ili baadaye aje kuliwa vizuri? Kwa maisha yako unapokuwa kwenye ndoa, ndoa ni tendo la ndoa. Ndio maana bila tendo la ndoa, bila kuwa smart na tendo la ndoa, hakuna ndoa.